Solve nini? Hii kitu iishe wewe.
Si ulikuwa unampenda?
Hii kitu iishe. Si hadi yeye amesema anataka kurudi shule. Si umesema unataka 50K? Kujia vitu zako, do zako kesho na kujenga. Uishie wewe.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see hapa I have a young couple. Hi Gladys.
Hi.
Sasa Sam, unajua kwa nini uko hapa leo ama tu wewe umeitwa ukakuja?
Poa sana. Mi nimeitwa tu lakini sijui rada yake, nimesikia ameniambia hii kamu sijui tufanye nini, hata sijui.
So Gladys, nikuulize, mmekuwa pamoja for how long?
Tumekuwa for 2 years. So alikuja akaniambia niache shule, ataniprovidea kila kitu, and now ameanza kunifanyia madharau, ananiambia nitoke kwake, mara anakuja kwa nyumba late, hanipendi, hata haprovide.
We,
Unachoma.
Si ati nachoma. Hapana, hiyo si kuchoma. Hiyo Sam, kila siku unakuja kwa nyumba late.
Unachoma.
hebu nikuulize hata before tufike hapo kwa yeye kukuja late kwa nyumba. Umesema mmekuwa pamoja for 2 years na amekwambia uache shule.
Yeah. Yeah.
So wewe umeacha shule?
Yeah, of course nishaacha shule kitambo. Like one year ago.
Uko unasoma wapi? Uko shule, campus, nini ama?
Yeah, niko shule campus.
So uko which year?
Saa mi ningekuwa nikienda third year.
But
But sasa yeye akakuja akaniambia niache shule, ataniprovidea kila kitu juu yeye ni amesettle. Sasa si mi nikakubali na nikaenda na yeye.
so wewe umemaliza shule?
Mi nimemaliza shule, nimesha mada. Hivyo amesema ni ukweli. Ako second year, anaenda third year. Mi alikuwa manzi yangu fiti sana. Hata tulikuwa tunapendana kabisa. Hata mi hata in fact hata nilikuwa ni muoe huyu dem. Saa zile madharau kidogo kidogo ameanza, ukimwambia hataki kusikia. Ati sijui time time, sasa kazi nisifanye kazi wera, hutaki nifanye kazi.
It's not a matter of kazi.
No.
Because kila time mi nakuprovidea kila kitu unataka. Mimi unakuja unakuta nimekupikia, nimekufulia.
Shida yako ni time. Sikupeangi time.
So hebu nikuulize hata before tuendelee Gladys.
Lakini
Nikuulize Sam, kwa nini ulimwambia aache shule?
unajua mi nilikuwa nimeshaona future, nilikuwa hata nataka tusettle na yeye. Nilikuwa sasa unajua nimeona huyu manzi ako fiti nini nini, tuanze maisha mapema. Sasa wakati huyu hadi sijui ananiambia nini huyu.
So wewe unamwambia aache shule na wewe umemaliza shule?
Sasa ilikuwa juu nilikuwa naona huyu ako fiti, tukaekae na yeye then atasoma hata kama ni baadaye tukipata do, juu mimi nilikuwa naona hata nilikuwa nataka kukuwekea kazi, ni ukweli ama ni uongo?
Alafu kukaenda aje? Ulikuwa umenidanganya wewe, promises zako ni za kutupa wewe.
Job nilikwambia aje we.
Alafu kulienda aje? What happened?
Na wewe wazazi wanajua hauyuko shule.
Hawajui. They know niko huku shule mi nasoma, but huyu kijana ameniharibia life. Sasa sasa nitafanya nini?
Sasa hata niko kijana saa hii. Sawa, si unacheki hadi madharau iko hapa, imefika hapa yani, mimi ni kijana.
Wewe si hata ndio umeanza kunifanyisha madharau hiyo yote surely.
Madharau gani? Madharau gani?
Unauliza ni madharau gani? Wewe kwa nyumba love yenye ilikuwa hayuko sahi, ilienda wapi?
Hata ndo maana. Sasa ndo umeona umekuja unianike hapa kwa hawa wasee.
So wewe
Sasa ingebidi it might be wao watakuongelesha na usikie.
Niambie, waniambie nini sasa? Si nishaamua.
umeamua aje?
Nishaamua hakuna zi.
Haumtaki?
La, simtaki.
Mnakaa pamoja saa hizi?
Sahi sasa sahi ndio ananifukuza, anataka ati niende. Mimi anataka niende wapi? Unataka niende wapi? Nirudi kwa wazazi?
Si unapewa pesa ya rent? Rudi hostel.
Wewe wazazi wako wanakutumianga rent?
Ya, wananitumianga.
So what happens with that money?
Huwa tunatumia na yeye, imagine. Sasa mimi tunaenda tuna spend na yeye, tunanunua supper, kama hatuna kitu tunanunua like hot shower, tunaongeza tu vitu kwa nyumba.
Ni ati
Ya, na pesa za wazazi wangu.
tunaongeza ama naongeza? Unajua huyu demu ana exaggerate vitu. Unajua kwa nini? Unaitishaka pesa ngapi za nyumba? Si unapeago pesa yako ya nyumba, school fees. Hiyo yote wewe kazi yako, hata tuseme sikatai anapikanga sapa. Nyumba, gas ni mimi. Hiyo pesa ingine unapeleka wapi? Hadi juu mnaona, unajua kuna vitu zingine yenyewe serious hata kama vitu zingine ndo maana hata wewe ndo nilikwambia
Wacha nikwambie, huyu kijana ni saizi tu anasema hivyo ati hadi gas. Wewe hata unajua bei ya gas wewe? Unajua nini?
ya mwisho nani aliweka?
Wewe unajua nini?
Ya mwisho nani aliweka? Ya mwisho nani aliweka?
Si ni mimi.
Ya mwisho nani aliweka?
Huyu anakuja kwa nyumba late, anakuta food zikiwa ready, hata hajui kuongea tu ukweli.
Ile pesa unaona hii? Unaona hadi ndo maana asikizi. Nikakupea suu 7, si ndio?
Ndo ukaongezea. Sasa hiyo pesa uliongezea na gas ni sijui 900, sijui 900.
Mimi nafaa kuongezea? Mimi nafaa kuongezea?
Si ndio juu pesa yako unatumia, tunatumia wote, lakini wewe unataka nitumie zangu mingi.
Kwa nini? But so mkikuwa pamoja ulimwambia utamprovidea everything.
Lakini mbona afiche pesa yake? Mbona anaficha pesa yake? Si tu invest juu tuko wote kwa pamoja.
But sasa hata saizi ni kama umemfukuza kwa nyumba, kwa nini basi?
Mbona anaficha pesa? Ah, ni juu sasa unachiki hataki kusikia hizo vitu, hataki kusikia, ndio maana hadi
Ah, huyu kijana hadi ananibore. Unawezaje sema hivyo?
unanipiga, unanipiga.
Msipigane, msipigane, msipigane.
Unanipiga.
Unanibore hadi. Kwani unadanganya?
Nakubo.
Hebu ngoja Gladys, let's calm down kidogo.
Hata wewe ndo uliniboo kitambo. Wewe hata ndo uliniboo kitambo. Hata sijui tunafanya nini by the way.
So let me ask you, because ako second year, angefaa kwenda third year, si ndio? But ameacha shule.
Unataka pesa ngapi urudi shule?
50K.
50K. Eh, acha mchezo wewe. 50K.
Si ndio? Of course.
Sikia huyu. Sikia huyu. Na pesa yako hadi uguzagi. Pesa yako sikuitishagi.
Hey, wewe unataka nikwambia mara ngapi?
Hebu Gladys nikuulize, nyumbani hawajui hauyuko shule, si ndio?
Mi Imagine nyumbani hawajui. Sasa wazazi wangu wakisikia ati mwaka mzima sijaenda shule, watafanya nini?
So ukienda holidays nyumbani hata hausemangi ati oh, unawaambianga shule kulikuwa tu vizuri.
Yeah, lazima niseme hivyo juu ati imagine niliacha shule juu ya huyu jamaa ati ataniwacha. Ama ataona like na flirt na vijana wengine na huko. So mi nikakubali niende naye. Sasa ona madhara yenye ameanza. Mi nitamfanyia nini huyu?
Ndo umekuja kunistaki. Aya, umekuja kunistaki. Sema venye unataka nifanye. Umenistaki sikatai. Unataka nini? Unataka nini?
Mi nataka unipe hiyo 50K nirudi shule nianze saa from zero because that is what we want. Si ndio?
50K z. 50K z. Na hakuna mtoto z.
50K itakusaidia urudi shule.
Yeah, 50K itanisaidia.
So uko willing kumpatia hiyo 50K?
Mi 50K, hizo ni pesa mingi. Ah, hizo ni pesa mingi kwangu. Hapana z. Mimi labda nikujenge 30 juu umeenda. Yaani hadi mimi umeniwestia time. Tumewestiana time sikatai. Mimi nimekuwestia, umeniwestia. Hii 50K z bila mtoi.
We kijana, si ati tumewestania time. We ni umeniwestia time yangu because we umekuwa shule unasoma, sasa saizi umeanza kuearn, si ndio? Mimi nikaku accept venye ulikuwa maskini hukuwa na kitu, lakini saizi ushaanza kuearn, umeanza kuniona mimi si kitu.
Na usini point kwetu kitu ya kwanza kwanza before mi usini point kwetu watu pointianawi na wanaume.
It's either uprovide hiyo 50K ama unirudie. Kwani kupointiwa ni nini?
Mwanaume hafai kupoint, usini point wewe.
Kwani kupointiwa ni nini?
Wewe.
Sam, Sam, hebu nikuulize, because maybe she's this angry because of what you are doing to her right now.
Ah, wewe. Sasa nini fanya? Unataka aje 50K?
50K ama unirudie.
Nikupende kwa nguvu?
Aya, ekelea hapa 50K na uende ukitembezaga.
Hebu nikuulize Gladys kwanza, ngoja kwanza Sam kidogo.
Lakini mimi huyu, mimi nitapiga huyu kofi huyu. Unani point?
Hapana, achana na yeye.
Eh.
Hebu nikuulize.
Sasa wewe unasikia uchungu kupointiwa, mimi nasikia uchungu hiyo time yote umeniwestia nikiwa shule.
Mimi
Imagine saizi uko shule na heartbreak.
hizo zote ndo unaleta hapa.
Can you imagine?
Unazileta hapa.
Sasa ati unasikia uchungu unapointiwa. Nonsense. Which kind of a person is this?
Nikuulize Sam. Nikuulize Sam.
Wewe kata hii kitu huyu, kata hii kitu huyu.
Sam. Ngoja kidogo please. Uko na mtu mwingine in your life right now?
Nini? Sina. Siku hadi nime nini?
Usiku unaendaga wapi? Unaingia kwa nyumba usiku umetoka wapi? Unatokanga wapi?
Aya, unataka kuambiwa?
Eh.
Nakuja saa ngapi?
Huyu anafika karibu saa 6 za usiku. Anatokanga wapi job?
But ni kila siku ama ni siku moja moja?
Aya.
Most of the time, imagine time amefika mapema saa 5, saa 4, imagine.
Most of the time.
Sawa. We unakuanga wapi hizo times?
Mimi nakuanga pool, mimi ni fan wa pool, mimi napenda pool. Na namwambia, si nilikwambia?
Kama ni pool, hiyo madhara imeanza wapi?
Nilikwambia sikukwambia.
Imeanzia hivyo kwa nini? Ati anaingia. Kwa nini kitambo huku unaenda pool?
Juu haturudiani. 50K na kujenga, story umalize, urudi shule ni sawa.
So utaambia wazazi wako ulikuwa
It's okay, it's okay, it's okay.
Chukua 50K zako, mimi tuachane.
umeacha shule juu ya mtu?
Okay, mi naweza waambia wafanye tu venye watafanya because mi sina otherwise, itabidi tu niwaambie.
Na kwenyu mko wangapi? Hata tuanze hapo.
Kwetu tuko watano. My father anaangalia, niko na siblings wengine wako nyuma, sasa ndo wana take care na still ana take care.
Na anakuprovidea school fees na rent.
Yeah. Yeah.
So are you going to go back to school?
Of course I have to go.
But are you going to tell your parents that sasa ulikuwa na mtu na haujakuwa shule for like a whole year?
Yeah, itabidi niwaambie.
Na wewe kwa kina Sam huyu anajulikana kwenyu?
Kuna siku tumeenda lakini nikasema ni best nini nini eh.
So hawamjui kama ati ni demu yako ama mko pamoja.
Zi hawajui.
Na kwenyu wanajua mnaishi pamoja kweli?
Ah, bado.
Bado. Na wewe kwenyu of course hawamjui.
Hawamjui. Hawamjui wetu.
Gladys. Why did you allow yourself kutoka shule juu ya mtu?
Of course, huyu jamaa nilikuwa nampendaga. Mi nilikuwa naona nisipoenda kwake ataniwacha na atani hurt. So mi nikaamua tu niende kwake tuishi na yeye, and because tutaishi na amani, hakutakuwa na kitu mbaya.
So umeniambia mmedate for 2 years. That means ulipatana naye ukiwa first year.
Yeah. Yeah.
So was he your first boyfriend kwa campus?
No. Oh yes, kwa campus he was. Yeah.
So ukampenda and that's how ika transition to now you guys living together.
Yeah.
So saizi una feel aje like kwa roho yako now that ni kama hakutaki tena kwa maisha yake?
Mimi hata na feel ni kama siwezi penda tena. Kama huyu alikuwa amejifanya hivyo, ati ananipenda. Sasa ona madharau yenye amenianzia, mi sitapenda tena. I'll focus with my studies, nisome nipate job, sasa nianze kujitegemea mimi. Sitaitegemea mtu mwingine.
We Sam, ume heartbreak mtoto wa wenyewe.
Ah, sijamu heartbreak. Yenye yeye ni alianza kuni heartbreak. So
Alikuwa heartbreak juu alifanya nini?
madharau zake unasikia ni mkoa nimemwambia acha ya, nilikwambia aje huyo demu achana ya hakusikia. Unasikia hadi venye ananirushia mdomo.
Huo beshte yake, kwani huo beshte yake anafanyanga nini?
Beshte yake anafuaga hapo ni neighbor, ni venye tu mnakuanga mabeshte nini nini, ana neighbor anamsaidiaga kufua. Sasa mimi unasikia hiyo mdomo ananirushia, mimi hatungewezana.
Sasa neighbor amefanya nini surely?
Ah, mi sina maneno.
Unasikia Sam anasema venye unamuongelesha ndo apendi.
Si unaona hadi venye yenyewe hadi nyinyi mnajionea, si ndio?
Can you imagine? Ni saizi, na saizi of course mi nimekasirika.
Mnajionea. Mnajionea.
Si time tukiwa kwa nyumba mi huwa najihumble. Mimi kama kasichana tu kazuri na nakuja na jihumble kimtu kama hiki.
So mimi nadanganya.
Imagine. Of course hakuna siku wanaume wataongea ukweli.
Nadanganya.
Unadanganya.
Hii kitu iishe wewe. Iishe. Mi unajua mi sipendi hizi mavurugu wewe.
So
Ziishe, iishe tu wewe, kata tu.
hebu kwanza kidogo Sam nikuuliza swali ya mwisho before sasa atoke, because si mnaishi pamoja hadi saizi?
Acha na hii kitu.
Lakini itabidi sasa nitoke. Siwezi ishi kwa mtu mwenye anipendi tena.
So
Ukujie vitu zako, usonge.
Yeah, nitatoka Sam.
Usonge, usonge.
we Sam, hakuna venye mnaweza mkasolve hii issue?
Hii kitu iishe, eh. Ah, so nini? Hii kitu iishe wewe.
Si ulikuwa unampenda?
Hii kitu iishe. Si hadi yeye amesema anataka kurudi shule. Si umesema unataka 50K? Kujia vitu zako, do zako kesho na kujenga. Uishie wewe.
So utampatia hiyo 50K arudi shule.
Mimi ni sawa. Nitampea. Hata kama nitauza ng'ombe zangu ni sawa. 50K zako ukujie, nguo zako jioni.
It's okay, it's okay.
Usonge.
It's okay. Mi sina issue. Nitakujia tu vitu zangu, niende nijiprovidea tu. Yaani nitajikaisha tu maisha yangu.
Hebu Angels, mniambie what you think of all this, because this is a very serious issue and that's been it from me.
I'm tired.
As always, giving up should never be an option. Bye.